Ndugu msikilizaji, baada ya kupata matangazo hayo toka studio, tunaweza tukaendelea sasa na somo letu linalosema kwamba neno la Mungu ni ufunuo, na unahitaji roho ya ufunuo ili kuyaelewa mambo ambayo yamewasilishwa kwenye neno la Mungu. Tulikuwa tumefika mahali ambako tunasoma kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 23 hadi wa 26. Neno linasema hivi: naliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu. Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru. Naliangalia mlima na tazama, ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huko. Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja, na ndege wote wa angani wamekwenda zao. Nikaangalia na tazama, shamba lililozaa sana limekuwa ukiwa, na miji yake yote imebomoka mbele za Bwana na mbele ya hasira yake kali. Huyu nabii anazungumza vitu gani? Anazungumza vitu gani? Hiki ni kipindi gani anachotaka kukizungumza hapa kwenye neno? Anasema kwamba ameziangalia nchi zipo ukiwa. Unakutana na ule ukiwa uliotajwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Aliona ipo ukiwa. Alafu anasema haina watu, naliziangalia mbingu nazo zilikuwa hazina nuru. Yaani hata ile inayozungumza kwenye Mwanzo 1:3, let there be light, iwepo nuru. Hata hiyo nuru haikuwepo. Alafu anasema naliangalia milima na tazama ilikuwepo, lakini anasema ilitetemeka na milima yote ilisogea huku na huko. Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja, na ndege wote wa angani wamekwenda zao. Nikaangalia na tazama, shamba lililozaa sana limekuwa ukiwa, na miji yake yote ilikuwa imebomoka mbele za Bwana na mbele ya hasira zake kali. Sasa utakuja kunielewa. Huu mistari niliyosoma ina siri nyingi sana. Kama ambavyo Isaya anatambulisha kitabu chake kwenye Isaya sura ya kwanza mstari wa kwanza, anasema kwamba huu ni unabii juu ya Yuda na Yerusalemu. Lakini unapoanza kusoma sasa Isaya, unakuja kukuta ameongea mambo ya zamani zote hata kabla ya uumbaji na mpaka mwisho wa dunia. Isaya amezungumza. Lakini unaposoma the opening ya kitabu chake unakutana na tu huu ni unabii juu ya Yuda na Yerusalemu. Anaongea tu hivyo. Alafu ghafla unamuona Isaya anazungumza, anatabiri kila kitu cha siku za mwisho, anatabiri kila kitu kumhusu Masia atakayekuja. Unasema huyu mtu alisema ni unabii juu ya Yerusalemu na Yuda. Nini kimetokea huyu? Nini kimetokea hapa katikati? Kwa namna hiyo hiyo ndivyo ilivyo kwa huyu Yeremia ben mwana wa Hilkia, naye aliona siri ambazo na alisikia katika roho mambo ambayo sio tu ya zama zake. Sio tu ya zama zake. Alitoa unabii mambo ya zama zake, mambo ya zama zilizopita na hata mengine ya baadaye sana. Yote aliyazungumza. Mfano mdogo ni wale ambao wanasema kwamba hawa mambo walioyaandika ni ya kihistoria tu. Sasa swali linakuja, je, huyu Yeremia hiki kipindi alichokiona ni kipindi gani hiki? Ni wakati gani huu ambao Yeremia aliuona ambapo dunia ilikuwa haina watu kabisa? Kipindi gani hiki? Ni kipindi gani ambako dunia ilikuwa aidha ni kipindi kilichopita au kijacho ambacho hakuna ndege hata mmoja? Watu anasema wote wamekwenda zao, mbingu haina nuru, nchi yote iko ukiwa na miji imebomoka. Huu ni wakati gani? Ni wakati gani dunia ilipitia hali kama hii? Ni wakati gani? Au ni wakati gani itapitia wakati kama huu anaouona, anaosema Yeremia ameuona? Wanatheolojia wale waliokubuu wameishia kusema kwamba hii ni hali itakayotokea wakati wa hali iliyotokea wakati wa gharika ya Nuhu. Lakini haiwezi kuwa kweli, maana wakati wa gharika ya Nuhu bado zilibakia nafsi za wanadamu 8, na hapa Yeremia anauona muda fulani dunia ikiwa haina mtu kabisa hata mmoja. Wakati wa gharika ya Nuhu hata tu ndege tu mashomoro walikuwa in pair mle ndani, waliingizwa mle ndani na viumbe tu vingine wengi.
Ukipiga picha unagundua ile aliloliona hata kwenye yale matukio ya siku za mwisho, kwenye eschatological events, kwenye matukio yale ya siku za mwisho, unaona hata kwenye ile ghadhabu ya mapigo ya Mungu, huu wakati ni kama haupo. Yeremia amezungumza mambo ya wakati gani? Wakati nakutana na vitu vya namna hii, vikawa vinanisukuma kutafuta roho ya ufunuo, ufunuo uliopo katika neno niweze kuujua. Yeremia anayaandika mambo ambayo yalitokea. Biblia imeandikwa kwenye initials tu, kutoka Mwanzo 1:1 mpaka Mwanzo 1:2, sio jambo la mara moja. Hapo katikati kuna matukio mengi, kuna matukio mengi. Wengi hawajui kwa nini hamna historia ya maji yaliumbwa lini, lakini unaona maji tayari yapo, uso wa nchi umejaa maji. Kwa kutumia Biblia utajua lini hasa ardhi iliumbwa, lakini ardhi ilikuwepo, maana alipoyatenganisha tu maji, ardhi ipate kuonekana ikiwa tayari ilikuwepo. Sasa sitaingia hapo mbali ndani sana, nakupa shauku tu ujue kwamba kunatakiwa kuwe na roho ya ufunuo ili ujue hasa kuna nini. Kwenye masomo yanayofuata siku za mbele tutajibu na maswali kama haya. Lakini jaribu kumfikiria mtu kama Nahumu Mwelkolesh, yule nabii Nahumu Mwelkosh, yeye alipewa unabii juu ya mji wa Ninawi. Ukisoma nabii Nahumu 1:1, lakini unapoanza kusoma kitabu chake sasa cha Nahumu, unapoanza kusoma kitabu cha Nahumu unakuja kugundua huyu Nahumu anaandika vitu vingine. Huyu ameandika ufunuo na mambo ambayo ni ya nyakati zote. Ukisoma Zakaria sura ya 9 unakuta ni unabii anaotoa juu ya nchi ya Adrak na mahali pa kustarehe Dameski. Ila ukiendelea tu kusoma mbele kidogo unakutana na turnarounds za kutosha. Ghafla unaona amegeuka, anaanza kutoa unabii wa zama za Yesu. Anaanza kumtabiria Mwokozi ambaye kiukweli tangu wakati huu Zakaria anaongea, Yesu akaja kuzaliwa miaka 484 baadaye. Ndio Yesu akaja kuzaliwa. Lakini Zakaria alikwisha kuyaandika hayo mambo, aliyaona katika roho, aliyasikia katika roho, akayaandika, akaandika habari za Yesu. Hivyo sasa niifunge hii hoja kwa kukusaidia kujua kwamba unatakiwa uombe roho ya ufunuo ili kuelewa ufunuo katika neno la Mungu. Unaposoma kitabu kama cha mfano cha Wimbo Ulio Bora, don't just read it like a novel. Usisome, usije ukasoma kama ukafikiria tu ni kitabu, ni novel au ni magazine. Biblia haiwezi kasomwa kama gazeti limeandikwa with a natural instinct kabisa. Mtu ameandika kabisa kwa fikra na ufahamu ambao ukisoma ni jambo lipo. Biblia haikuandikwa hivyo, lakini Biblia ni ufunuo. Biblia ni ufunuo. Wimbo Ulio Bora mtu anasoma anaona kama vile Suleiman anapiga stori za mapenzi tu. Maana unasoma mara mpenzi wangu u mzuri kama nini, nyuma ya barakoa yako midomo yako ni kama uzi mwekundu. Mtu anasema huyu anaandika andika vitu gani? Lakini kumbe wakati Suleimani anauimba wimbo katika roho, akimwimbia mwanamke Mshulami, uko rohoni, katika roho mle ndani kuna unabii na ufunuo mkubwa mno, afu hata wala hahusiki na mapenzi. Katika roho aliimba wimbo katika wanawake wengi, ila huyu mwanamke Mshulami ndo aliyemuimbia wimbo The Song of Solomon, au unaitwa The Song of Song, wimbo wa nyimbo, wimbo wa Suleiman, ndio huo wimbo ulio bora. Anamuimbia mwanamke Mshulami, lakini katika roho unaona ghafla huyu mtu anaandika, anaongea vitu vya kiroho. Ghafla theme ya mapenzi inamia kwenye ufunuo mkubwa wa kimungu. Na ukiendelea kusoma unaanza kukuta inaachana kwenye kuzungumza swala la mapenzi kwa namna ile ambayo watu wanaijua, inaanza kuzungumzia ufunuo wa Yesu Kristo na bi harusi wake, lover and the beloved. Umo ndani sasa unakutana na siri nyingi mno za kiroho. Naomba niweke nukuu hii, nimeiandika hapa kwangu, nimeiweka kwa Kiingereza isikupe shida, nitaifafanua. Nimeandika prophets saw in the spirit things that had happened from before time, things during their lifetime, and things in the near and far future, things that happened and yet to happen again. Tafsiri yake, manabii waliona katika roho mambo yaliyotokea kabla ya wakati. Waliona mambo yaliyotokea wakati wa maisha yao. Waliona mambo ya wakati mchache ujao na wakati wa baadaye sana ijayo. Pia waliona mambo ambayo yametokea ili yapate kutokea tena. Manabii katika Biblia waliyaona hayo na yakahifadhiwa. Ili kujua hizi siri ni mpaka kuwe na roho ya ufunuo. Naomba nikupe shauku tu kwa kukufunulia siri moja ili ujue kwenye Biblia unaposoma upate shauku zaidi ya kuomba roho ya ufunuo na ili kufahamu na kujua kwa hakika siri ambazo zimefunuliwa na neno la Mungu, kwa neno la Mungu. Nadhani umesoma kwenye Biblia umekutana na jina la mnyama ametajwa kama Lewiathan. Leviathan ni kwa Kiingereza, lakini Kiswahili ni Lewiathan. Ukisoma kwenye Ayubu 3:8 unaona ametajwa Lewiathan. Ukisoma kwenye Zaburi 74:14 unaona ametajwa Lewiathan. Ukisoma kwenye Zaburi 104:26 ametajwa Lewiathan. Ukisoma kwenye Zaburi kwenye Isaya, ukisoma kwenye Isaya 27, kwenye Isaya 27 mstari wa kwanza tu pale anatajwa tena Lewiathan. Naomba huu mmoja nikusomee. 27:1 anasema katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathan nyoka yule mwepesi, na Lewiathani nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamua yule joka aliye baharini. Unawezaje kusoma ufunuo kama huu ukaupita ukauacha ukaenda zako? Ukitafuta kujua huyu kiumbe ni kiumbe gani, unakuta kwenye kamusi wametaja tu kwamba ni mnyama mkubwa wa kufikirika, imaginary creature, mnyama wa kufikirika aishie baharini. Pahala pengine kwenye maandiko wametaja kwamba huenda akawa ni mamba, na pengine wametaja tu kama joka la baharini. Tafuta kamusi, tafuta vyanzo mbalimbali hata vinavyofafanua, utakuja kuta wameandika tu kwa jinsi kama hiyo. Sasa unaweza ona mnyama amehusishwa na unabii mzito wa siku za mwisho. Huyu mnyama ukiendelea kusoma kwenye hiyo Isaya 27 unaona mnyama huyu anayetajwa mstari wa kwanza kama nyoka mwepesi mwenye kuzongazonga. Bwana atamwadhibu kwa upanga mkali na atamuua kwa upanga wake mkali ulio mkubwa. Yule joka anamtaja Lewiathan. Alafu ukisoma hayo maandiko unaona ghafla Isaya anayajadili mambo ambayo yatakuwepo kwenye Armageddon. Sasa swali la msingi la kujiuliza, huyu mnyama ni nani huyu? Utaanza kugundua wazi kwamba kwa habari ya Lewiathan ni zaidi ya kuwaza tu kwamba ni mnyama fulani. Ametumia lugha ya mafumbo, lugha ya picha, lakini kuna kitu anataka akiwakilishe. Nitakuja kuzungumza hapo mbele kidogo. Ukisoma kwenye Biblia yako unakutana na mnyama mwingine ametajwa kama Behemoth. Behemoth. Waliotafsiri Biblia walijaribu kuangalia sifa zinazotajwa, wakajiongeza tu wao wenyewe, wakasema huyu mnyama atakuwa ni kiboko huyu, hippo. Wakasema atakuwa ni kiboko. Kwa hiyo ukiangalia kwenye maandiko, nimejaribu kuchungulia kidogo kwenye English dictionary, huyu mnyama anayetajwa kama Behemoth wameandika tu a giant beast, mnyama mkubwa, a giant beast God showed Job, mnyama mkubwa ambaye Mungu alimuonyesha Ayubu. Sasa ukisoma kwenye Ayubu sura ya 40 mstari wa 15 mpaka wa 24 unakutana na huyo mnyama ametajwa kama Behemoth. Yaani mpaka hilo andiko hilo la Ayubu limetajwa na kwenye English dictionary kwamba huyo mnyama huyo ni huyo Behemoth ni mnyama mkubwa ambaye Mungu alimuonesha Ayubu. Nilipojaribu kutafuta maarifa vyanzo mbalimbali kwamba hivi hawa wanyama ni nani hasa, kwa sababu Biblia haiwezi kawataja afu tukapotezea tu. Nilipotafuta kutafuta what real are these creatures, hawa viumbe ni nani hasa, ndipo nikaja nikajua kwamba Mungu aliwahi kuumba hawa wanyama wawili wakubwa, very great monsters, wakubwa, na kulikuwa na wakike na wakiume, male and female. Biblia si imewataja. Kwa hiyo sio dhambi kufanya Bible study utafute kujua. Wakati natafuta na nikajua habari zao za huyu mmoja, hawa wawili Behemoth pamoja na Leviathan. Mmoja anaishi kwenye jangwa, mwingine anaishi kwenye bahari. Wote hawa wawili wako invisible, hawaonekani. Nikatafuta habari za kuhusu wanyama hawa, nikaja kuona kuna siri kubwa zimefichwa ndani ya neno la Mungu, ambapo ni lazima mtu afanye, awe na shauku ya kuomba roho ya ufunuo impe kujua siri zilizoambatana na maandiko. Usipopata ufunuo, roho ya ufunuo, kuelewa siri za kibibilia, unaweza ukadhani neno la Mungu ni kitu cha kawaida. Kumbe Mungu alikwisha kutupa kila kitu, kila kitu kwenye neno lake. Kuna watu mnapita kwenye mambo mengi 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 mkisubiri Mungu akwambieni kwa sauti. Sio kwamba Mungu hawezi kusema, anasema. Mimi nimesikia sauti ya Mungu kwa masikio yangu haya, sio mara moja, sio mara mbili. Lakini huenda umekaa mahali unasubiri usikie sauti ikikwambia, kumbe Mungu amekwisha kusema kwenye neno lake. Anazungumza kwenye Zaburi kuhusu kuisikia sauti ya neno lake. Ili neno lililoandikwa linayo sauti ya Mungu. Ni swala la kuwa na roho ya ufunuo ndani, alafu ile roho ya ufunuo inakupa ku-unfold, inakupa kufunua, kufungua siri zilizofichika kwenye mgodi mkubwa wa neno la Mungu. Siri kubwa. Na ili neno la kweli la Mungu kwenye Biblia, neno la Mungu la kweli kwenye Biblia huwa likiingia kwenye maisha ya mtu, mtu akapata ili neno akapata ufunuo wake ndani yake, ndipo anapoweza akaufikia ule uhuru kamili kama mwamini. Watakase kwa kweli yako, neno lako ndiyo kweli. Yohana 17:17. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 8:36, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Hapo juu mstari wa 31 32 anasema Kristo, kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, anawaambia mmekuwa wanafunzi wangu, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Haya maneno unayoyasoma kwenye Biblia yakiweza kuingia kwenye maisha ya mtu, ufunuo ulioambatana na hili neno lililokuwa kwenye Biblia, ikiwa kwenye maisha ya mtu, anaweza kuifikia level ya kuwa mtu aliye huru kabisa. Unasikiliza kitu gani nje ya neno la Mungu? Kama utasikia taarifa nyingi za magonjwa, you are likely to suffer consequences, ukapatwa na hayo magonjwa. Sisemi watu wasipate taarifa, lakini unasikiliza nini? Nini kinaingia kwa kupitia milango yako ya fahamu? Kinaingia kule ndani. Unajilishaje mtu wako wa ndani kwa neno la Mungu? Neno la Mungu, Yesu anasema haya maneno ninayowaambia mimi ni roho tena ni uzima. Unaposoma neno liwe ni alilolitamka au lililoandikwa bado, au yeye mwenyewe Yesu akiwa ndani ya maisha ya mtu, anasema maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Tena ni uzima. Kama mtu isiri ya neno la Mungu, watu wengi tunasikia nyakati hizi, mtasumbuka na hiki na hiki na hiki, utatafuta maombezi, utaandaa na sadaka kubwa kwenye bahasha. Sisemi watu wasitoe, utoe kwa moyo wa kupenda na usitoe kwa kutegemea kwa kutoa kwako ili uweze kupokea kuponywa. Yesu anaweza kukuponya bila kupeleka bahasha iliyotuna. Hiyo ukiipeleka, ipeleke kama shukurani, moyo wako umefurahi, unafanya kama kwa Bwana, kwa hiari, sio kwa kulazimisha, kwa moyo wa kupenda. Lakini kama ungelijua siri ya neno la Mungu ambalo leo tumejifunza kwamba neno la Mungu ni ufunuo, tena ni ufunuo wa nyakati zote. Humu kwenye neno la Mungu kuna mambo ambayo yako hai mpaka sasa. Kama Mungu aliyazungumza kwa kupitia nabii Hagai, hayo mambo Ukiyaleta kwenye utendaji yako hai, kwa sababu neno la Mungu sio mfu. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai. Hata mchana leo unanisikiliza wakati tunavyozungumza, neno la Mungu liko hai. Na hili neno la Mungu limebeba siri kubwa na ufunuo mkubwa mno kwa ajili ya maisha yako. Likiingia likiweza likachanganyika na maisha yako kabisa kabisa, kuna vitu wewe mtu ambaye ni muamini hutavisikia. Mpaka leo unasumbuka na baadhi ya vitu kwenye maisha yako kwa sababu kuna taarifa ambazo sio neno la Mungu zilipata nafasi kwenye moyo. Uliambiwa nyinyi mna laana ya ukoo, shangazi zako wote walikuwa na matatizo, nao ukayasikiliza hayo kuliko neno la Mungu linalosema kwamba tumekombolewa na laana. Ukabaki kwenye yale uliyoyasikia nje ya neno la Mungu, na hayo mambo yakawa hai maishani mwako. Unaokubali kuyasikiliza, unayokubali kuyaamini, yanafanyika kuwa hai moyoni mwako. Yesu atusaidie sana. Ukisikiliza maneno ya mabibi na mababu na mashangazi wakasema huku kwetu sisi hii pumu ni ugonjwa wa kurithi, ukabaki umeyasikia ukayashika vile yalivyo, hayo maneno waliokuambia yatakuwa hai ndani yako. Yakishakuwa hai ndani yako, lazima yawe evident, yataanza kujidhihirisha kwa kutokea yale ambayo umeyasikia. Unayekubali kumtii unakuwa mtumwa wake, anakuwa kwako ni Bwana, na unaokubali kuyaamini yanakuwa hai ndani yako, yatapata nafasi. Yesu alikuwa anaongea na Mafarisayo kwenye Yohana 8:30, akamwambia ninyi hamwezi kusikia neno langu kwa sababu, akasema you have got no room. Ni kama kuambia hamna nafasi ya kuliweka hili neno langu. Ukisikiliza habari za kuvunja moyo kwenye mitandao, zitapata nafasi moyoni. Ukisikiliza taarifa za idadi ya new cases na new death, ukakaa unafuatilia kwa makini vifo vipya vya vilivyotokea Brazil na wapi na wapi na wapi, hayo mambo yatapata nafasi, yatakuwa hai. Jioni ya leo Yesu akupe neema uelewe ufunuo ulio katika neno la Mungu, alafu ili neno la Mungu ili liweze kuwa hai, lenyewe ni hai. Ukilipokea ukaliingiza ndani yako, ili neno la Mungu linaenda kuwa hai ndani yako. Ndipo mtu anapoanza kutembea kwenye upya wa uzima. Ndipo mahali ambako mtu anaanza kutembea akiwa asumbuliwi tena na nguvu za giza. Yule ambaye amekaa mahali ambapo bado akilala anasikia magonjwa, anasikia ndoto za kutisha. Akilala anaota majoka, akilala anaota anakimbizwa na wanyama, anaota anatumbukia kwenye shimo. Kuna giza lililosababishwa na taarifa nje na neno la Mungu. Na siku hii ya leo Yesu Kristo akupe neema, ufunuo wa neno la Mungu uingie ndani yako. Maana ukiingia ndani mwako, haya maneno unayoona kwenye Biblia sio maandishi ya kawaida. Hata kama walifuata taratibu za literature zingine za fasihi andishi, wakafuata taratibu za uandishi, lakini haya maneno unapoyasoma ndani yake, ukiwa kuna roho ya ufunuo, haya maneno ni roho, yanaweza kuwa roho. Roho iko hai. Haya maneno ni roho tena ni uzima. Haya maneno ni roho tena ni uzima. Kuna mtu unanisikiliza wakati huu, umekuwa una muda mrefu wa kutembea katika vifungo vya magonjwa. Kuna usisubiri maombezi mengi, hata kama mwishoni hapa nakwenda kuomba, lakini kuna kweli ya neno la Mungu inapaswa ipite. Kuna kweli ya neno la Mungu inapaswa iingie ndani. Hii kweli ikiingia, inaenda inakata kabisa ile kamba ya uonevu. Ile kamba ya uonevu ikikutana na kweli ya neno la Mungu. Mnajua mnaposoma Biblia katika kitabu cha Yeremia 23:29, ghafla unaona neno la Mungu anasema, je, maneno yangu si kama nyundo? Anasema si kama moto na si kama nyundo ipasuayo mawe vipande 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 vipande. Fikiria maneno yameandikwa lakini yanafananishwa na moto. Fikiria maneno yameandikwa lakini yanafananishwa na nyundo. Ebrania 4:12 anasema kwa maana neno la Mungu li hai tena likali kuliko upanga uwao wowote, the double edged sword, ule upanga ambao ukisogezwa huku unakata, ukisogezwa huku unakata. Sasa neno la Mungu sio tu linafanana, anasema ni kuliko uwao wowote, umezidi wowote ambao umewahi kuuona. Neno la Mungu ni zaidi ya hivyo. Mtu akiupokea ufunuo huu wa neno la Mungu ndani yake, ataacha kukaa kwenye vifungo. Ataacha kutembea akiyatumikia magonjwa.
Ataacha kutembea kwenye giza na maisha yale ambayo hayana uhuru kamili, ataanza kuwa na maisha yaliyo huru, kwa sababu neno likiingia kule ndani linaenda kuwa hai, linafanya makao na linaanza kuwa hai ndani ya mtu na kuzaa matunda yatakayoonekana kwa dhahiri. Sasa muda tulionao ni mdogo, na nimekusudia kwa dakika angalau ngapi tatu nipate hata kuomba kwa ajili ya wewe ambaye unanisikiliza. Huenda mahali ambako upo una shida ambayo imekaa kama imekuwa sugu kwa muda mwingi, lakini amini pamoja nami mchana huu wa leo. Amini pamoja nami mchana huu wa leo ya kwamba ninapoenda kuzungumza na kuomba wakati huu, wewe unasikiliza kwa njia ya redio pale ulipo, unaweza ukanyosha mkono wako, ukaigusa redio. Kama ni waya upo karibu wa redio, uguse hata huo. Hakuna umbali katika ulimwengu wa kiroho. Nitakapoomba katika ulimwengu wa kiroho, nitakuwa pamoja nawe pale ulipo. Lakini nguvu za Mungu zitapita na kukuhudumia kwa namna ambayo siyo ya kawaida. Ninaenda kuomba kwa ajili yako. Wala usiseme ugonjwa ni wa muda mrefu. Iwe ni kansa, iwe ni uvimbe tumboni, iwe ni tatizo la uzazi, kila ambacho kimebaki na kikaleta kwazo kwenye maisha yako. Hivi ninavyokwenda kuzungumza, neno la Mungu na roho ya uzima unaoambatana na neno la Mungu unakwenda kukugusa pale ulipo sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Wewe ni Mungu mwaminifu. Mchana na jioni ya leo, Yesu, unakwenda kufanya jambo jipya kwenye maisha ya ndugu huyu msikilizaji. Kama alipata neema ya kusikiliza redio Uzima mchana wa leo, ilikuwa ni kwa kusudi lako Mungu, ili kwamba apate kuponywa. Pale alipo kuna mtu ninazungumza, lakini moyo wake umejawa na uchungu kwa sababu ya mambo ambayo alipitia, kwa sababu ya mambo ambayo alifanyiwa na marafiki wa karibu, kwa sababu ya mambo ambayo alifanyiwa na watu ambao aliwaamini sana. Neno linasema yule msiri wangu kabisa niliyekula naye meza moja ameniinulia kisigino. Zaburi ya 41:9. Kuna watu waliinuliwa kisigino na watu waliowaamini sana, na kwa sababu hiyo mioyo yao imejawa na hasira, imejawa na uchungu na kisasi. Na mwishoni uchungu umekuja kuwa ni tatizo. Lakini mchana wa leo ninalituma neno tu pale walipo. Uchungu uliokamata moyo ninauamuru kuachia maisha ya mtu huyu sasa. Roho ya uchungu ambayo iliufuata uchungu uliokuwa ndani ya moyo na ikaumbika ikawa roho kamili, ninaiondoa ndani ya ndugu msikilizaji wakati huu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unanisikiliza wakati huu na unajua umekuwa ukisumbuliwa na vidonda vya tumbo ulcers, ninatamka uponyaji. Kuna neema ya kimungu inapenya mpaka ndani na kutia uzima. Nguvu za Mungu hazizuiliwi na kitu chochote, ziko irresistible. Hakuna kitu irresistible, hakuna kitu kinaweza kuzuilia neno la Mungu linalopenya. Ndio maana Mungu analituma neno tu katika Zaburi 107:20, akilituma neno na kutoa katika maangamizi. Ninavyozungumza kuna mtu ulcers zinakaushwa sasa, na utatoka utasahau kabisa maumivu ambayo yamekuwa yakikusumbua, kwa sababu neno la Mungu, nguvu ya neno la Mungu imetumwa na imekugusa. Kuna mtu una shida kwenye mwili wako kwa namna tu yoyote ile, amini pamoja nami, neno la uzima linapita na linakuponya sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima wako mkamilifu toka kwenye utosi hata uwayo wa miguu. Uzima upite sasa, uzima upite sasa. Hata wewe ambaye shida ulionayo ni jambo jingine la ofisini, biashara na kitu chochote, mkono wa Mungu ulionyoshwa saa hii unakugusa pale ulipo. Pokea uzima sasa. Pokea uzima sasa. Pokea uzima sasa. Ni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Mm.
Barikiwe. Au ni mpaka niage?
Ah, si ulikuwa hujataja jina.
Zile taarifa usijali bwana.
Eh, haina shida. Nilikuwa nasubiri utaje jina.
Ndugu msikilizaji, baada ya kupata matangazo hayo toka studio, tunaweza tukaendelea sasa na somo letu linalosema kwamba neno la Mungu ni ufunuo, na unahitaji roho ya ufunuo ili kuyaelewa mambo ambayo yamewasilishwa kwenye neno la Mungu. Tulikuwa tumefika mahali ambako tunasoma kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 23 hadi wa 26. Neno linasema hivi: naliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu. Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru.
Naliangalia mlima, natazama ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huko. Nikaangalia natazama hapa.